Mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV, karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara. Upo na mie fansi wako Miss Kidzay, nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Leo bwana, leo nataka nikuletea update inayohusiana na Kigogo. Kigogo leo amekuja na nini? Kigogo bwana amemponda sana Diamond kuhusiana na tunzo zile za BET 2021, ambaye tunzo hizo bwana, kinyang'anyiro hicho wapo wasanii wa hapa Afrika, lakini pia yupo Diamond, yupo Davi, yupo Diamond, yupo Wizkid, yupo na yule Burna Boy. Lakini pia licha ya kuwepo na wasanii, lakini inaonekana Kigogo kati ya wasanii hao Diamond ni msanii ambaye hakumkubali kabisa kabisa kabisa, na mwisho wa siku amejikuta anamponda sana Diamond na kusema ya kwamba na kusema baadhi ya vitu vingi sana katika Instagram yake. Na nukuu baadhi ya maneno ambayo Kigogo ameweza kuyaandika katika Insta story yake. Kigogo bwana ameandika ya kwamba hebu leteni linki ya wale washiriki, anakwambia hebu leteni linki ya wale washiriki wa BET 2021 tuanze kumgalagaza msanii wa CCM. Hatuna utaalamu sana, mtuambie kabisa nani tumpigie kura, yaani kati ya wale wa Nigeria. Kwa maana ya kwamba Diamond amemtoa kabisa hapo, yaani hapo kuwapigia kura, watu wa kuwapigia kura ni wale wa Nigeria ambaye ni Burna Boy pamoja na Wizkid, ila kwa Diamond hakuna mtu ambaye atampigia kura. Hicho ndio kitu ambacho yeye ameona kwake kipo perfect. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory ama Kelly Maushuzi amejisemea mwanadada Zari kutokana na mambo ambayo anafanya huyu mwanadada Kelly Mastory bwana amekuja na kusema ya kwamba maskini Sadala, chonde chonde, muziki usiingizwe ndani ya siasa, bali muziki ni burudani. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Kelly Mastory. Lakini pia ameendelea kusema kwamba penye siasa, akaandika dash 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 afu hajamalizia. Lakini pia akaendelea kusema si tulikubaliana kuwa uchaguzi ulishamalizika mwaka jana Oktoba, haya mambo tusiyarudishe tena, na tukiruhusu hivi naona kabisa azma ya mambo yata hajamalizia. Lakini pia mwanadada huyu anaonekana kabisa yeye pia yupo pamoja na huyu Kigogo ya kwamba wanazidi kumpondea Diamond, yani kwamba hawampendi Diamond na hawajapenda kabisa Diamond awepo katika kinyang'anyiro hicho. Wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo ameyazungumza ama maneno ambayo ameyasema Kigogo? Lakini pia huyu Kelly Mastory akaja tena kucomment hapa, akaja kuandika baadhi ya maneno hayo ambayo nimekusomea. Una maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea huko ya kwamba Diamond asipigiwe kura bali wapigiwe wale wa Nigeria ambao wapo wawili ambaye ni Wizkid pamoja na Burna Boy, bali kwa Diamond kutoka Tanzania jamani asipigiwe kura. Hayo ni maneno yake Kigogo, bali si mimi. Lakini wewe kama Mtanzania mwenzangu ama kama Mtanzania mwenzetu, una maoni gani kutokana na maneno ambayo huyu Kigogo ameyazungumza ama ameyasema hapo na kuweza kumpondea Diamond ya kwamba yeye hastahili kuwepo katika tunzo ile ya BET, bali watu ambao wanatakiwa wawepo katika kinyang'anyiro hicho ni Burna Boy pamoja na Wizkid? Dondosha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yetu. Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Mubashara Online TV. Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya Mubashara. Upo na mie fansi wako Miss Kidzay, nipo hapa bwana kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika. Leo bwana, leo nataka nikuletea update inayohusiana na Kigogo. Kigogo leo amekuja na nini? Kigogo bwana amemponda sana Diamond kuhusiana na tunzo zile za BET 2021, ambaye tunzo hizo bwana, kinyang'anyiro hicho wapo wasanii wa hapa Afrika, lakini pia yupo Diamond, yupo Davi, yupo Diamond, yupo Wizkid, yupo na yule Burna Boy. Lakini pia Licha ya kuwepo na wasanii, lakini inaonekana kigogo kati ya wasanii hao Diamond ni msanii ambaye hakumkubali kabisa kabisa kabisa, na mwisho wa siku amejikuta anamponda sana Diamond na kusema ya kwamba na kusema baadhi ya vitu vingi sana katika Instagram yake. Na nukuu baadhi ya maneno ambayo Kigogo ameweza kuyaandika katika Insta story yake. Kigogo bwana ameandika ya kwamba hebu leteni linki ya wale washiriki, anakuambia hebu leteni linki ya wale washiriki wa BET 2021 tuanze kumgalagaza msanii wa CCM. Hatuna utaalamu sana, mtuambie kabisa nani tumpigie kura, yaani kati ya wale wa Nigeria. Kwa maana ya kwamba Diamond amemtoa kabisa hapo, yaani hapo kuwapigia kura, watu wa kuwapigia kura ni wale wa Nigeria ambaye ni Burna Boy pamoja na Wizkid, ila kwa Diamond hakuna mtu ambaye atampigia kura. Hicho ndo kitu ambacho yeye ameona kwake kipo perfect. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Kelly Mastory ama Kelly Maushuzi amejisemea mwanadada Zari kutokana na mambo ambayo anafanya huyu mwanadada Kelly Mastory bwana amekuja na kusema ya kwamba maskini Sadala, chonde chonde, muziki usiingizwe ndani ya siasa, bali muziki ni burudani. Hayo ni maneno ambayo ameyasema Kelly Mastory. Lakini pia ameendelea kusema kwamba penye siasa, akaandika dash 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 afu hajamalizia. Lakini pia akaendelea kusema si tulikubaliana kuwa uchaguzi ulishamalizika mwaka jana Oktoba, haya mambo tusiyarudishe tena, na tukiruhusu hivi naona kabisa azma ya mambo yata hajamalizia. Lakini pia mwanadada huyu anaonekana kabisa yeye pia yupo pamoja na huyu Kigogo ya kwamba wanazidi kumpondea Diamond, yani kwamba hawampendi Diamond na hawajapenda kabisa Diamond awepo katika kinyang'anyiro hicho. Wewe una maoni gani kutokana na maneno ambayo ameyazungumza ama maneno ambayo ameyasema Kigogo? Lakini pia huyu Kelly Mastory akaja tena kucomment hapa, akaja kuandika baadhi ya maneno hayo ambayo nimekusomea. Una maoni gani kutokana na maneno ambayo yanaendelea huko ya kwamba Diamond asipigiwe kura bali wapigiwe wale wa Nigeria ambao wapo wawili ambaye ni Wizkid pamoja na Burna Boy, bali kwa Diamond kutoka Tanzania jamani asipigiwe kura. Hayo ni maneno yake Kigogo, bali si mimi. Lakini wewe kama Mtanzania mwenzangu ama kama Mtanzania mwenzetu, una maoni gani kutokana na maneno ambayo huyu Kigogo ameyazungumza ama ameyasema hapo na kuweza kumpondea Diamond ya kwamba yeye hastahili kuwepo katika tunzo ile ya BET, bali watu ambao wanatakiwa wawepo katika kinyang'anyiro hicho ni Burna Boy pamoja na Wizkid? Dondosha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification.